Na burudani kubwa zaidi, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeeleza kufurahishwa na hatua ya kuzinduliwa kwa studio ya kisasa ya kurekodi kazi za sanaa na matangazo nchini, hatua iliyosema itasaidia kuokoa gharama za kazi zilizokuwa zinafanywa nje ya nchi, lakini pia kuipatia serikali mapato. Fred Mwanjala anaripoti.
Naibu Waziri wa wizara hiyo Anastasia Wambura ametoa kauli hiyo wakati akizindua studio ya Wanene Entertainment inayodaiwa kuweza kufanya kazi za kiwango cha kimataifa kufuatia uwekezaji wa shilingi bilioni 1. Naibu waziri huyo amesema kufuatia alichokiona katika uwekezaji huo, wasanii hususan wa muziki wa kizazi kipya sasa wataweza kupunguziwa gharama za kwenda nje ya nchi na kuweza kuchangia pato la taifa, huku zaidi akieleza kufurahishwa na wamiliki wake kutoa nafasi kwa wanafunzi hususan wa elimu ya juu kujifunza kwa vitendo katika studio hiyo.
Ndugu wasanii na wageni waalikwa, uwepo wa kampuni kama hii ya Wanene Entertainment hapa nchini ambayo nia yake ni kufanya kazi zenye hadhi ya kimataifa kulingana na teknolojia mpya iliyopo utakuwa mkombozi mkubwa kwa wasanii.
Awali mkurugenzi mkuu wa Wanene Entertainment Paresh Pandit alisema studio hiyo itafanya kazi na wasanii wote bila kujalisha majina na kwamba watafanyia kazi mawazo ya kazi husika kwa kuwa malengo ni kuinua tasnia ya sanaa na matangazo nchini na kuifanya iwe ya kimataifa.
Kozi nyingi ambazo zimetokea kuanzia kufanya designing, kuwaleta watu. Hiyo studio imedesigniwa na watu kutoka India. Kuna kampuni inaitwa Sinio ambayo wamedesign studio 500 duniani nzima.
Mimi nachoamini video za ndani ya nchi waga zina ubunifu kuliko video za nje. La video za nje zina mng'aro wa picha kuliko video za ndani. Ya video za nje waga zinakosa ile realistic kati ya combination kati ya audio na video, ila video za ndani zina combination nzuri kabisa. Mimi najua Kiswahili, kwa nikitengeneza video ni straight about the audio, lakini unampelekea mtu ambaye hajui hata Kiswahili hata kidogo, hujui hata unaimba nini. Wewe umesema niko kitandani, amekuweka huko club, so it's different.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.